Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa baad, baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo tutakwenda kuelezana namna mtu anaweza kujiombea ili aweze kupendwa na binadamu. Yeyote ambaye kwamba anahitaji watu waweze kumpenda, awe na mahaba na watu, waishi vizuri na watu, basi na amke usiku wa manane, usiku mwingi, ikiwa wakati wa maladaku itakuwa bora zaidi. Akishaamka aweze kuswali rakaa mbili, sali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza soma Suratul Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin mpaka waladhdallin amin. Kisha baada ya hapo soma Ayatul Kursi. Soma Ayatul Kursi mpaka uimalize. Kisha raka ya kwanza imeisha. Kwenye raka ya pili soma Suratul Fatiha vile vile, kisha soma Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad. Ukishamaliza basi toa salamu. Ukishamaliza kutoa salamu, toka nje, inua mikono katikati ambapo kwamba unaiona mbingu, muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala chochote kile ambacho kwamba unakiomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Ila katika maombi yako tanguliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ukimaliza vile vile umswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kile ambacho kwamba unakitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala atakujalia, utakuwa ni mwenye kupendeza kwa binadamu ambao kwamba ni wema, ila tu usitarajie kwamba kila mmoja atakupenda, bali atakakuchukia atakuwa ni yule muovu ambaye kwamba hawezi kuishi katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama yule ambaye kwamba ni mwema hawezi akakuchukia, bali atakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq.